Bwana leo tukaweze kudumu katika kitabu hiki cha Yohana. Asubuhi tumeambiwa Yohana 15, na sasa tumetumwa kwa Yohana 9. Yohana 9. Haleluya. Mstari wa kwanza mpaka wa 13. Mstari wa kwanza tutaishia hapo 13, na wewe utaenda huko ukaweze kujisomea mbele mbele. Maandiko yanasema hivi, nasoma katika uwepo wa Bwana na Mungu huyu akaweze kukubariki tunapolisoma neno lake. Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akawajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini anafanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. 12 Wakamwambia, yuko wapi huyu? Yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. 13 Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari ambazo tunazisoma mara kwa mara, na maandiko yanatuambia kwamba na Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, na wakampata mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Hakushikwa na upofu akiwa mkubwa ama akiwa kijana, bali alizaliwa akiwa kipofu. Na ili jambo likawashangaza wanafunzi wake, wakamuuliza swali moja, Rabii, maana yake mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi? Ni wazazi wa huyu mtu ama ni mtu huyu mpaka akazaliwa kipofu? Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanafunzi nao walikuwa na swali gumu, maana kama alizaliwa akiwa kipofu, alitendea dhambi wapi? Ama alitendea dhambi kwa tumbo la mama yake? Lakini Yesu Kristo akawajibu akawaambia ya kwamba huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, bali hili lilitendeka ili kazi za Mungu zikaweze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami sasa nimekuja nikutangazie kwa ufupi tu ya kwamba kuna mambo ambayo hutendeka kwetu ambayo hayako hapo ili yakaweze kukupeleka mahali ambapo unaogopa. Kuna mambo ambayo unapitia na hayo mambo hayako kwako kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Bali hayo mambo yako hapo ili kazi za Mungu zikadhihirike ndani yako, uwezo wa Mungu ukadhihirike ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akaweze kujitwalia utukufu kwako kupitia mwanao Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kipofu. Wanafunzi wa Yesu Kristo walijua ya kwamba kama sio yeye mtenda dhambi ni wazazi wake. Haleluya! Kuna mambo ambayo huenda ikawa unayapitia na umekuwa ukijiuliza maswali, nilikosa wapi mpaka mimi nikafikia hili jambo? Ni dhambi gani niliyomtendea Mungu mpaka nikafikia kuwa hivi nilivyo? Ni nini haswa nilichokifanya ambacho kimesababisha mimi niwe mambo haya yawe yananisumbua? Lakini nimekuja nikupe jawabu kupitia haya maandiko, nikwambie ya kwamba unayoyapitia huyapitii kwa sababu ni dhambi ulitenda. Maana hakuna dhambi hata moja ambayo Yesu Kristo huwa hasamehi. Haleluya! Kila dhambi inasamehewa mbele za Mungu unapofungua kinywa chako na kutangaza ya kwamba mimi nilifanya hivi, nisamehe, sitarudia, huwa anaachilia msamaha. Kwa hivyo yale unayoyapitia wewe kama Mkristo hayako hapo ya kufikishe mahali pabaya. Unayapitia ili nguvu za Mungu zionekane juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unayapitia yale unayoyapitia ili Mungu akaweze kujitukuza akikutumia wewe. Kama ni ugonjwa, ugonjwa huo hauko kwako ukufanyie mauti. Haleluya. Huo ugonjwa hautasababisha kifo, bali ugonjwa huo uko kwako ndio Yesu Kristo akajitwalie utukufu. Maana anapokuponya wengine watatambua na kulitukuza jina la Bwana. Hata wewe utakayeponywa utamtukuza Mungu, utamshuhudia na kutangaza ya kwamba nilikuwa ninaumwa na mahali na Yesu Kristo ameniponya. Kwa hivyo anajitwalia utukufu kupitia ule udhaifu ulio nao wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha kuwa na hofu, hili lipokee na liwe lako. Umepitia mambo yamesababisha wewe mwenyewe kukata tamaa. Nimekuja nikwambie ya kwamba usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo unalolipitia ama hiyo hali unayoipitia ama hayo mateso unayoyaona yako hapo kwa muda, yako hapo ili Yesu Kristo akajitukuze, akajitwalie utukufu. Yeye anasema ya kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Haleluya! Na yeyote anayetembea na Yesu Kristo hukaa katika nuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yule kipofu alikuwa omba omba, maana hiyo ndiyo kazi ya watu wasioona. Unawapata na bakuli wamekaa na kipimbo chao pale wakingojea mtu aweze kuwapatia chochote. Na siku ile ilikuwa ni siku yake, ilikuwa ni zamu yake ya kukutana na Yesu Kristo. Na alipo tu kutana na Yesu Kristo, maandiko yanatuambia ya kwamba alitema mate. Yesu Kristo alitema mate chini, akatengeneza tope, akampaka machoni na akamwambia nenda ukanawe Siloam. Bwana Yesu asifiwe. Na akatii. Kuna kutii. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ni sisi, maana tumekuwa wasomi na tumekuwa wajeuri. Bwana Yesu asifiwe. Tungetaka atushike macho, atuombee, atuambie kwa jina la Baba yetu funguka macho yako. Lakini Yesu Kristo alitumia kila njia ya kudhihirisha ya kwamba amepewa mamlaka na Mungu wetu aliye juu mbinguni. Alitema mate, akatengeneza tope, akampaka machoni na akamwambia nenda ukanawa Siloamu. Na yule kipofu, maana hakuwa jeuri, aliondoka. Sijui hiyo imani iliyokuwa na hao watu wa kitambo ilienda wapi kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imani hatuna. Haleluya. Aliinuka tu na akaanza safari, na maandiko yanatuambia kwamba alipofika Siloamu alirudi akiona, na wale waliomjua kama muombaji kipofu walipomuona walichanganyikiwa. Haleluya. Wakaanza kuulizana, na huyu sio yule kipofu muombaji? Wengine wakasema ndio, wengine wakasema la, sio huyu, lakini wanafanana. Bwana Yesu asifiwe. Wakachanganyikiwa, maana walimwacha akiwa kipofu, walimwacha akitembea na kipimbo hivi akigonga gonga, lakini walishangaa hana kipimbo, anatembea, macho yake yanaona.
Na yeye mwenyewe akafungua kinywa chake akawaambia, ni mimi. Haleluya. Na wakamuuliza, imekuwaje unaona? Akawaambia, yule mtu anaitwa Yesu alinipaka tope machoni na akanituma kule birikani Siloamu nikaoge, na niliponawa uso wangu nimeona. Wakamuuliza, yuko wapi? Akasema hajui. Haleluya. Hii inamaanisha kwamba huyu kipofu hakuwa akimjua Yesu Kristo. Haleluya. Na Yesu Kristo alikuwa akihudumia kila mmoja, awe anamjua Mungu ama hamjui Mungu. Hata siku hii ya leo anafanya hiyo kazi, sio watu wale ambao wameokoka peke yake anawahudumia, anahudumia hata na wengine ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanatuambia kwamba na wale watu wakamchukua, mstari wa 13, wale watu wakamchukua kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, sio kipofu tena. Na ndiyo maana nimekuja sasa niongee na wewe, maana kuna mambo ambayo umekuwa ukiyapitia na yamekuwa yakikukatisha tamaa, yamekuwa yakikukosesha usingizi, yamekuwa hata yanasababisha chakula hakiendi hata ukila. Nimekuja nikwambia kwamba ondoa hofu na mashaka, maana Yesu Kristo yuko na anaenda kukutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali ambayo inakutetemesha ukiikumbuka, Bwana Yesu asifiwe, iko hapo ni kwa ajili ya Yesu Kristo akajitwalia utukufu.
Amen.
Haleluya. Hayo magonjwa ambayo yamekuwa yakikusumbua mara kwa mara, yamekuwa yakisumbua watoto wako mara kwa mara, hayo magonjwa hayako hapo yashinde yakikula pesa zako, yako hapo ili Mungu akajitwalie utukufu. Na kama vile yule kipofu alipokutana na Yesu Kristo, alivyopata kuona na Mungu akajitwalia utukufu. Ndio maana mpaka leo tunasoma habari ya kipofu aliyepakwa tope na akaenda kunawa na akaona. Mungu alijitwalia utukufu kupitia yule kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii nataka nikwambia kwamba hiyo hali ulio nayo, unaenda kukutana Yesu Kristo na anaenda kujitwalia utukufu juu yako. Haleluya. Mama, kama ni uponyaji, anaenda kukupatia uponyaji na sifa na utukufu zinaenda kumrudia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kulia, umekuwa ukilia kwa sababu ya mateso na kuonewa, anaenda kukuondolea hiyo hali ya kuonewa ili akaweze kujitwalia utukufu. Unaposimama na kusema ya kwamba Yesu Kristo amenitendea, huko ndiko kujitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ondoa hofu, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi. Yesu yuko ni kwa ajili yako, na ndiyo maana alikuokoa na akakuita mwana wake ili akaweze kujitwalia utukufu juu ya madhaifu yako. Haleluya. Tuko na madhaifu mengi, tuko na madhaifu kama Wakristo, tuko na madhaifu kwa nyumba zetu na familia zetu na watoto wetu, lakini haya yote ninakwambia kwamba Yesu anaenda kujitwalia utukufu.
Amen.
Na anapojitwalia utukufu juu yako, yale yote unayoyapitia huwa hayako tena. Yule mtu hakuwa kipofu. Na mstari wa 13 unasema ya kwamba na wakamchukua yule aliyekuwa kipofu zamani. Haleluya. Watu watakushangaa. Wengine wamekuzoea na zile hali ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamezoea wewe tu ndio saa zote kukimbia kwa madaktari. Wengine wamekuzoea wewe tu saa yote ndio kupeleka watoto chemistry. Wengine wamezoea wewe tu pekee ndio unashinda ukikopa kopa. Lakini Yesu Kristo anapoenda kujitwalia utukufu kwako siku hii ya leo, wataanza kuulizana, je, huyu ndio yule aliyekuwa hatoki kwa madaktari? Je, huyu ndio yule ambaye saa zote alikuwa anaenda chemistry? Je, huyu ndio yule ambaye alikuwa akishinda akikopakopa? Je, huyu ndio yule ambaye amekuwa akihangaika na kuteseka? Maana masaa hufika hata watu wakaanza kukuhurumia, lakini nataka nikwambia kwamba wakuhurumia wakose kukuhurumia, Yesu Kristo yuko ni kwa ajili yako, na leo anaenda kujitwalia utukufu katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawatakuita tena mtu wa madaktari, hawatakuita tena mtu wa chemistry, hawatakuita tena mtu wa matatizo, hawatakuita tena mtu wa kulialia shida, bali Yesu Kristo anaenda kukuita jina lingine. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wenyewe kama vile mstari wa 13 unasema, yule aliyekuwa kipofu mwanzo, wataanza kusema huyu ni yule fulani aliyekuwa akiombaomba hapa mitaani na kukopakopa. Haleluya! Maana Yesu Kristo anapojitwalia utukufu katika maisha yako, mambo hubadilika na kuwa mazuri. Yule kipofu hakuhitaji fimbo ya kutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Yule kipofu hakuhitaji kibakuli cha kuombaomba. Yule kipofu hakukaa tena kando ya njia ama barabara kuomba, bali alitembea na miguu yake na akaweza kushughulika na mambo yake kama kawaida. Na wewe leo Yesu Kristo anapojitwalia utukufu katika maisha yako, mambo yanaenda kukubadilikia, na zile vipindi ambavyo umekuwa ukipitia ngumu zinaenda kukuondokea mpaka watu watakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lililo gumu linalomshinda huyu Yesu Kristo. Hakuna jambo lolote linalomshinda huyu Mungu tunayemwabudu. Kama aliweza kufumbua macho ya mtu aliyezaliwa akiwa kipofu, alitoka tu kwa tumbo la mama yake akiwa haoni, na akawa mtu mzima wa kuweza kwenda kuombaomba kule. Ile miaka ambayo umepitia na hayo mateso ni kidogo kwa Yesu Kristo. Anaenda kukushughulikia na anaenda kukuhudumia. Kile unachohitajika ni kumwambia Baba yangu, huu ugonjwa usio wa mauti, bali ukawe ni ugonjwa wa wewe kujitolea utukufu katika maisha yangu. Haleluya! Ni ukamwambia Yesu Kristo, Baba yangu, hii shida isiwe ya kudumu, bali ikawe shida hii imekuja kwangu ili ukaweze kujitwalia utukufu katika maisha yangu. Chochote unachokipitia, haleluya, kama ni maadui, mwambie Bwana, maadui hao hawako hapa kunitesa kila usiku na kila mchana, bali maadui hao wamekuja ili utukufu wako ukaonekane katika maisha ya kwangu. Niondolee ili ukaweze kujitolea utukufu. Maana anapokuondolea kile ambacho kinakukosesha usingizi, utukufu unamrudia akiwa kwenye kiti chake cha enzi. Na umwahidi, umwambie Baba yangu, Mungu wangu na Mwokozi wangu, hili ukiliondoa utukufu wako sigusi, nitakurudishia utukufu wako ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Maana amesema yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Na ukiwa na Yesu Kristo utatembea kwa nuru hata kama ni usiku. Haleluya! Hata kama utajiona niko kwa giza, sijui itakuwa namna gani, nuru itakuangaza na utatembea. Utukufu wa Mungu unapokushukia. Haleluya! Anapojitwalia utukufu juu yako, wale ambao walikuwa wanakuona katika ile hali yako ya mwanzo, wakikuona wataanza kuulizana maswali wao kwa wenyewe. Huyu ndiye huyu ambaye amekuwa akipungua pungua nyumba na landlord. Huyu ndiye ambaye amekuwa saa zote anaomba tumpatie chumvi. Huyu ndiye yule ambaye alikuwa saa zote niongezeeni unga, kaunga kangu kameisha. Huyu ndiye yule ambaye amekuwa akikimbia kimbia na kusema kagesi kangu kameisha, ninaomba unisaidie nibandike hiki chakula changu kiive. Maana Mungu akikubadilisha, akijitwalia utukufu juu yako, mambo yako yote yanabadilika na kuwa mazuri. Na kwa Yesu Kristo kubadilisha maisha yako ni dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni umwambie tu ajitwalie utukufu. Haleluya. Yote yanawezekana kwa kila anayemwamini. Yote yanawezekana kwa yule ambaye anasema Yesu ni Bwana, ninakuamini 100%. Yule kipofu aliambiwa tope ni hii, elekea huko ukaoge. Hakuuliza maswali, hakuuliza na nikioga macho itakuwaje. Aliambiwa elekea Siloamu, nenda ukanawe. Na aliponawa alirudi akiona. Na wewe leo usishinde ukiuliza uliza, Maagizo ndiyo haya. Mwambie Yesu Kristo ajitwalie utukufu katika maisha yako. Yule kipofu hakuwa na maswali, hakuuliza hizi tope unanipaka kwa macho ni za kazi gani? Uwe mtiifu, uitii sauti ya Bwana, ufanye vile anakuambia ufanye, na utaona mabadiliko katika maisha yako. Ukikubali leo kufungua kinywa chako, umwambie Yesu Kristo, ugonjwa hauko kwangu kulete mauti, bali uko kwangu ili ukaweze kujitwalia utukufu. Niondolee ugonjwa huu, utukufu Baba ukakurudia kwa kwenye kiti chako cha enzi. Hivyo ndivyo atakavyofanya. Ukimwambia hali hii ya kutafuta kazi imenichokesha, na mimi najua haiko hapa kudumu, iko hapa ili ukaweze kujitwalia utukufu. Nipe kazi Bwana ili ukatukuzwe. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ukafungue kinywa chako, maana yule alikuwa kipofu na kila mtu aliona huyu ana macho, lakini hali yako wewe unaijua wewe na Mungu wako. Mimi ni mwanadamu, mimi ni chombo tu, nimetumwa. Ile hali unaoipitia ni wewe na Yesu Kristo ambao mnaijua. Kwa hivyo ni wewe ukafungue kinywa chako ukamweleze ni udhaifu gani huu ambao unataka akajitwalie utukufu kupitia huo udhaifu. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Tunatembea kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inua imani yako, maana imani ndiyo inayofanya kazi kwa kila Mkristo. Pasipo na imani hatuwezi kumpendeza huyu Mungu. Tusipoweka imani yetu kwake, lile tunalolitamka haliwezi. Mwambie akusaidie siku hii ya leo ili akaweze kujitwalia utukufu, na mwambie ikitendeka, utukufu wako sitagusa. Haleluya. Hakikutendea, mwambie Bwana utukufu wako sitagusa. Wale waliulizana ndiye huyu, hakujifanya na hakupita, aliwaambia ni mimi. Haleluya. Aliwaambia ni mimi, maana walikuwa wanaulizana ndiye huyu ambaye alikuwa haoni, ndiye huyu kipofu. Wengine wanasema ndiye huyu, wengine wanasema siye huyu, labda wanafanana. Maana hawakudhania kwamba kipofu anaweza kuona, akawaambia ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotendewa na Yesu Kristo usinyamaze, maana anahitaji kutukuzwa. Ni ufungue kinywa uambie, ni mimi niliyekuwa nikifungiwa fungiwa nyumba, leo hii niko na nyumba yangu, sikodishi tena. Haleluya. Ni mimi ambaye nilikuwa sitoki hospitali, ndiye huyu hapa, nina mwaka mzima sijamuona daktari. Haleluya. Inawezekana hata ukamaliza miaka 3 bila kumwona daktari. Inawezekana ukamaliza miaka 3 bila kumeza hata painkiller. Akijitwalia utukufu kwako na ufungue kinywa chako utangaze, Bwana amenitendea, huwa tayari utukufu umemrudia akiwa kwenye kiti chake cha enzi. Lakini kama atakutendea na unyamaze, ukose kutamka, utakuwa umesababisha ule utukufu asipewe. Na yule kipofu aliyekuwa kipofu mwanzo hakunyamaza, alisema ni mimi niliyekuwa kipofu. Akaulizwa, na imekuwaje unaona? Akawaambia Yesu Kristo. Na wewe utawaambia ni Yesu amenifikisha hapa. Watakuona ukishuka kwa gari, waulize, na si yule aliyekuwa akitembea mguu? Usijifanye na uwapite, shuka wasalimie, uwaambie ni mimi. Wakikuuliza na imekuwaje, waambie Yesu Kristo amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Waambie ni Yesu, usiwafiche. Imekuwaje leo hii umebadilika na kuwa hivi? Waambie Yesu Kristo amenibadilisha. Kwa hivyo mpendwa, ni masaa yako ya ukafungue kinywa chako mbele za Bwana na umwambie, Baba yangu, niondolee huu udhaifu, jitwalie utukufu. Haleluya. Simama kwa miguu